Mbona karibu na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Uko nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Baadhi ya wafanyabiashara wa vyakula jijini Dodoma wamelalamikia ugumu wa biashara hususani katika kipindi hiki ambapo Waislamu na baadhi ya Wakristo wakiwa katika kipindi cha mfungo. Dodoma TV imewatembelea baadhi ya wafanyabiashara wa chakula. Nimeanza kwa kuwauliza mwenendo wa biashara hiyo.
Biashara hizi kwa mfungo huo wa Ramadhani, biashara ni ngumu, wateja ni hamna, bei za vyakula ni kubwa, natuathiri kiasi kikubwa sana. Yaani ni tunaathirika kiasi kikubwa sana kutokana na kama mchele kwa sasa hivi ukitaka mchele mzuri ule high quality ni shilingi 3500. Alafu kwa sisi hapa chakula labda ni shilingi 2000, sisi tunavyouza ni shilingi 2000. Wali nyama shilingi 2000, ya ng'ombe, ya kuku shilingi 4000. Kwa hiyo inatubana sana kwa sisi mamalishe.
Hii inakuwa ni nzito tu, ni watu wamefunga, hii ni kawaida. Yaani tunanunua vitu hatupati faida. Yaani tunakaa tunatembea tu kila siku, tuko barabarani, uniombe hata chochote sina, yaani zaidi ya kupata hela ya kula basi.
Ukiangalia mchele, unga, sukari, mafuta, yani vitu vyote viko bei juu. Watu serikali tusaidie kushusha bei ya vyakula.
Baadhi ya wananchi jijini Dodoma wanasema katika kipindi cha mfungo kama hiki, baadhi ya waumini hujinyima chakula kama ishara ya kujutia na kuomba kusamehewa makosa kwa Mwenyezi Mungu, hivyo kutokutumia chakula kwa siku.
Pale tunajaribu kupunguza madhambi tu. Kwa upande wa watu wengine unakuta kwa Pasaka wanafunga kitu ambacho walikuwa wanakitumia mara kwa mara, lakini sisi inatokea kufunga Ramadhani, yani sawabu zote zirudi kwa Mungu atusamehe.
Tunafunga kwa sababu tunakumbuka mateso ya Yesu alivyokuwa anateswa msalabani, ndio maana tunafunga.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo pamoja na Waislamu kote duniani wapo katika mfungo wa mwezi mtakatifu wa Ramadhan pamoja na kipindi cha Kwaresma, jambo linalosababisha wengi wao kujinyima.